Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize alifunguka wakati anafanya interview pale EFM. Bwana, siku kadhaa zilizopita ni kwamba Konde alifunguka kitu, na hicho kitu ambacho alikizungumza kimekuja ku make sense kadri ya siku zilivyozidi kuwa zinaenda. Ni kuhusiana na mambo ya mahusiano, mambo ya relationship status ya kwake yeye. Tunafahamu kwamba amekuwa single kwa muda mrefu sana na hajawahi kuconfirm au kuweka wazi kuhusiana na nani ambaye yuko naye katika mahusiano kwa muda mrefu wote huo tokea alivyoachana officially kabisa na Kajala mwaka uliopita. So kitu ambacho kimekuwa kikihappen bwana ni kwamba Harmonize ameonekana akiwa na hangout na wasichana tofauti tofauti, na watu wengi sana wamekuwa wana speculate kwamba Harmonize ana date na mtu fulani au na mtu fulani. Kwa rumors zimekuwa ni nyingi, lakini hata hivi karibuni pia ilikuwa inaonekana kama vile Harmonize yuko katika mahusiano, lakini kumbe yeye mwenyewe amekuja kufunguka na kuweka wazi kabisa kwamba hayuko kwenye mahusiano. Hii ni kupitia interview ambayo ameifanya pale EFM, ambapo yeye mwenyewe tu amesema kabisa kwamba mimi nipo single. Ameulizwa maswali kadhaa alivyorudi tu kutoka Marekani na zile tunzo, alienda EFM kwa ajili ya kufanya interview katika media tu ambayo alikuwa anafanya kupita katika media tofauti tofauti na kujibu baadhi ya maswali ambayo watu walikuwa wanatamani kuyafahamu zaidi kiundani kuhusu yeye. So kuhusiana na issue ya yeye kuwa katika mahusiano, aliulizwa hilo swali na moja kwa moja alijibu wazi kabisa kwamba yuko single, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana washangae, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Konde Boy bwana ameonekana akiwa ana hang out na wasichana tofauti tofauti, na kuna jambo ambalo amekuja kulifanya Hamisa Mobetto, mmoja kati ya wanawake ambao alishawahi kusadikika kwamba yuko katika mahusiano au Harmonize ananyapia nyapia kuwa katika mahusiano na Hamisa. Hamisa bwana amefanya jambo ambalo limewaacha watu wengi sana mdomo wazi, lakini kabla hatujafika huko nataka nikuelezee kwanza situation ilivyokuwa pale EFM wakati Harmonize anafanya interview kuhusiana na hiyo issue ya yeye na mahusiano yake. So aliulizwa hilo swali moja kwa moja.
Single, single, single. Single again.
Yeah, so aliulizwa Harmonize akajibu kwamba
Really? Kabisa. Single, single, single. Single again.
Yeah, so aliulizwa swali kuhusiana na issue ya yeye kuwa kama yuko kwenye mahusiano au la, na Harmonize hakusita kujibu kwamba hayupo katika mahusiano. So hiyo issue ikasambaa sana mitandaoni na kuna page tofauti tofauti zikaripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna page imesema kwamba mimi niko single kabisa, sina baby wala mchepuko. Harmonize amezungumza hivyo na watu wameshangaa sana kuona kwamba jamaa kwa nini amesema hivi, wala hana baby wala mchepuko na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba hii habari bwana imeanza kuibua maswali mengi sana huko mitandaoni. Ni kwamba watu wakawa wanajiuliza kwamba ina maana kwamba Hamisa Mobetto hana mahusiano na Harmonize au namna gani vipi? Umeona bwana, lakini at the end of the day inavyoonyesha ni kwamba Hamisa Mobetto tulikuwa tunafahamu kwamba sababu ya Hamisa Mobetto kuwa moja kati ya sababu ambazo zinasemekana kwamba ambayo ilimfanya Hamisa Mobetto asiwe katika mahusiano na Harmonize ni kwamba Hamisa alikuwa yuko katika relationship na jamaa fulani hivi kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Kevin, ambaye alikujaga Tanzania akamnunulia Range, wakaenda vacation, wakalabata sana, na ilikuwa ni moja kati ya couple ambazo zilikuwa zina trend sana at that time baada ya Hamisa kumleta huyo baby wake ambaye anaitwa Kevin. Lakini inavyosemekana ni kwamba huyu jamaa kuwepo hapa katikati ndio iliyosababisha Harmonize akose hiyo nafasi ya kudate na Hamisa Mobetto, kwa sababu mwenyewe Harmonize alisema kwamba hakukuwa na sababu yoyote ambayo ilikuwa inamzuia kwa wakati huu kuweka wazi kwamba yeye na Hamisa ni marafiki na wako karibu, kwa sababu before alikuwa Hamisa na mahusiano na watu wa karibu sana wa Harmonize, lakini this time around ameona kwamba hakuna tena wale watu, hayuko nao katika mahusiano na kila kitu kiko clear. Hivyo basi akaona ni muda wa yeye kuweka wazi kuhusiana na issue ya ukaribu wao kama urafiki. Lakini at the end of the day ule urafiki ukawa unaonyesha kama vile kuna mapenzi yanataka kuingia hapo kati. Lakini Harmonize japokuwa alikuwa ana deny hiyo issue, lakini still ni vitu ambavyo vilikuwa vinaeleweka kabisa kwamba Harmonize alikuwa kama vile yuko interested zaidi na Hamisa Mobetto, maana alikuwa anamweka mpaka wallpaper na vitu vingine kama hivyo, ana print ma t-shirt, umeona. Na hata kulikuwa kuna argument fulani hivi ambayo Juma Lokole alicomment akasema kwamba yule bebe wa Hamisa Mobetto bwana ana fedha kuliko Harmonize, kitu ambacho Harmonize ilibidi ajibu hiyo, akasema kwamba hiyo issue sio kweli kwamba bebe wa Hamisa Mobetto ana fedha kuliko Harmonize. Sasa inavyosemekana ni kwamba sasa hivi Hamisa Mobetto na yule bebe wake kutoka Nigeria bwana wameachana, na watu wengi sana wakadhania kwamba hii inaweza ikaja kuwa fursa kwa Harmonize kuingia katika mahusiano na Hamisa, kwa sababu Hamisa atakuwa yuko single pia kama the way ambavyo Harmonize akiwa alivyokuwa na claim kwa muda mrefu kwamba yuko single, lakini mambo yamekuwa ni tofauti kabisa.
baada ya Hamisa Mobetto kujump kwenye mahusiano mengine haraka baada tu ya kumaliza mahusiano na yule mshikaji ambaye anaitwa Kevin ambaye alikujaga hapa Bongo. So kuna hizi video ambazo zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa yuko na mwanaume mwingine. Umeona bwana, eh? Kuna video ambazo zimesambaa huko mitandaoni zikimuonyesha Hamisa Mobetto akiwa amekaa katika mikao fulani hivi ya kimahaba na mwanaume mwingine, kitu ambacho watu wengi sana wameweza kushangaa na kuona kwamba imekuwaje Hamisa Mobetto ame move on kama ameachana na yule Kevin, sasa imekuwaje ame move on kwa haraka kiasi hiki. So kuna page tofauti tofauti hapa zimeripoti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano, kuna page hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hili penzi limekuja ghafla mno, kama vile mafuriko ya jangwani. Kwa kuna page imeandika hivyo, na kuna page nyingine tena hapa kuna page nyingine hapa mtu ameandika caption ambayo inasomeka kwamba jamani, mdomo koma, mbona mapema hivi dada yetu amesha move on. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yanavyosemekana kwamba kuna page nyingine hapa amesema kwamba hele bwana, kumekucha, dada ameamua ku move on mapema tu na yuko na bwana mwingine sasa hivi. So hivyo ndivyo situation ilivyo, ni kwamba Hamisa Mobetto bwana, kumbe na yule bebe wake wa Nigeria anaitwa Kevin tayari wamesha break up, na sasa hivi ameonekana akiwa katika mahusiano au yuko katika ukaribu na mtu mwingine, ambapo inasemekana huyu anawezekana ndo akawa currently boyfriend wake. So ile na huyu anaonekana sio Mtanzania, ukimwangalia anaonekana kama mkongo mkongo hivi na nini, lakini kwa hiyo in all in all ni kwamba ile possibility ya Harmonize kupata nafasi ya kudate na Hamisa Mobetto kama watu walivyokuwa wanafikiria kwamba inaweza ikatokea haipo, kwa sababu tayari binti yuko kwenye mahusiano mengine. Na kuna watu wengi sana wamekuja kuweka maoni hapa, lakini comment nyingi sana zimekuwa negative. Tunaweza kusema kwamba hapa kuna comment ambazo zinaonyesha Hamisa kidogo ameyakoga, kwa sababu wabongo bwana huku hawajaelewa kabisa hii situation baada ya kuonekana kwamba Hamisa tayari amesha move on na mtu mwingine ghafla tu. Kuna mtu hapa amekuja ameandika bwana, kiukweli siamini ninachokiona mbele yangu, anaitwa Catherine Sylvester amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, kiukweli ingieni kwenye app. Okay, siwezi kuendelea hapo maana hii ni kama promotion. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, kiukweli usikute huyu ni baba wa yule mume wake, hamwezi mkajua. Kwa mtu mwingine amesema bwana, na huyo ni mfanyakazi mwenzake, huyo ni mfanyakazi mwenzake, hapo hakuna mahusiano. Kuna watu wanadai kwamba huyu mshikaji ambaye ameonekana hapa yuko na Hamisa Mobetto ni mfanyakazi mwenzie na wala hawana mahusiano. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hiyo posti ni ya muda bwana, sio ya hivi karibuni. Kwa mtu amesema kwa kweli mngemwacha tu asake maokoto, kwa sababu sasa hivi maisha ya usingle mother ni magumu sana, asikwambie mtu. Kwa mtu mwingine amekuja kuandika hivyo. Bwana, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba subirieni kidogo mwezi ujao ili tutajua nini kitatokea, lakini kuna possibility kubwa huyu binti akaishia Konde Village. Kuna mtu ameandika hivyo, yani huyu kama vile bado ana matumaini kwamba Harmonize bado ana nafasi ya kuwa na Hamisa Mobetto. Lakini tukiangalia kwa muda kidogo sasa hivi Harmonize ameonekana kama vile ameshaanza ku lose interest na Hamisa, hamposti kama ilivyokuwa hapo awali. Amekuwa anafanya mambo yake, amefocus zaidi kwenye mambo ya muziki na biashara zake pamoja na accomplishment ambazo amekuwa akizipata, matunzo na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo situation the way ilivyokuwa kuhusiana na hii issue ya Hamisa. Harmonize kule ametangaza kwamba yuko single. Hamisa huku na yeye pia tayari alikuwa single, lakini kisha move on tena kwenda kwa mtu mwingine. Watu wengi sana walidhania kwamba kwa vile Harmonize bado yuko single nini, basi Hamisa naye pia akija kupata hiyo nafasi ya kuwa single, basi moja kwa moja watakuwa katika mahusiano na Harmonize. Lakini hapana, nadhani Hamisa naye pia alikuwa na mambo yake mengine, amesha move on, na inasemekana kwamba kwa mujibu wa hii video ilivyosambaa na wadau wanavyozungumza huko mitandaoni, inaonekana kama vile tayari amesha move on. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.